Ninaamini kwamba wananchi wa jimbo la Moshi Vijijini na Watanzania wanahitaji mtu wa kuwasemea, na nikafikiri kwamba ni vema nikawa mtu wa kuwasemea badala ya kusubiri tu hizi teuzi au wabunge ambao wanapita pingwa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeamua niingie kwenye kinyang'anyiro hicho na niwe mmojawapo wa wagombea la Moshi. Sababu ni nyingi, hapo ni uwakilishi, na nyie wote mnajua ni kwamba wananchi wanahitaji uwakilishi ndani ya bunge wa kuwasemea kwenye masuala ya kilimo, masuala ya afya, elimu, lakini pia na miundo. Wote tunajua jimbo letu la Moshi Vijijini ni kubwa, linaenda mpaka karibu na Simanjiro na hasa tambarare kuna miundombinu ambayo haitoshelezi kwa wananchi, hasa ukizingatia barabara imeahidiwa kwa muda mrefu, lakini serikali imeshindwa kutekeleza. Kwa hiyo tunahitaji mtu wa kuwasemea na wanahitaji mtu ambaye atakuwa nao kupambana nao kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya Watanzania. Maswali watu wanasema kwamba mlizoea chama cha siasa kikubwa cha upinzani ni CHADEMA. Mimi nasema Tanzania kuna vyama vingi vya siasa ambavyo ni wapinzani wa Chama cha Mapinduzi. Inapotokea kinapoteza malengo yake, poteza misingi yake. Kama mwanasiasa unatafuta uwanja mpana zaidi wa kufanya siasa. Kwa kutafakari sana tumeona kwamba mimi binafsi nimeona kwamba hao Chama cha Ukombozi wa Umma kinaendana na mahitaji ya sasa ya wananchi. Once tutakumbuka mwaka 95 chama kikubwa cha upinzani kilikuwa NCCR. NCCR walipoteza malengo yao, wakashindwa kufikisha maono ya Watanzania. NCCR sasa hivi tunajua hali yake. Mwaka 2000 kama utakumbuka, TLP nayo ilikuwa chama kikubwa cha upinzani, kikapoteza uelekeo na wananchi wakakosa mtu wa kuwasemea na hakipo tena. Sasa tukija vyama vingine kama ACT vimejaribu, CHADEMA mnakumbuka sasa hivi mvurugano uliopo, tunapewa hizi no reform no election, lakini ukiwauliza no reform no election inatekelezeka namna gani, hakuna mtu yuko tayari kukuambia. Tunaendelea kuimba tu no reform no election. Mkiniambia tunazuiaje uchaguzi, sioni mikakati na mbinu ya kuzuia uchaguzi. Lakini pia kama mwanasiasa nina maono yangu, nina fikra zangu, ninawaona Watanzania wanahitaji mtu wa kuwasemea. Kwa hiyo nimeamua kuingia upinzani, sijarudi Chama cha Mapinduzi, nimeamua kuingia upinzani ili angalau na mimi nipate uwanja wa kuwasemea Watanzania, kuwasemea wananchi wa jimbo la Moshi Vijijini. Tofauti ipo. Tofauti CHADEMA wao wamehususia uchaguzi kimsingi. Na mtakumbuka 2019 tulisusia uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini bado uchaguzi ulifanyika wa serikali za mitaa, hatukuweza kuzuia uchaguzi. Mwaka 2020 aliyotokea sote tunayajua, wala sitaki kuyazungumza. Lakini pia tunaenda kwenye uchaguzi mkuu 2025. Tunataka kweli Watanzania wakae miaka 10 hawana watu wa kuwasemea bungeni, hawana watu wa kuwakilisha kero zao kabisa kweli. Mimi nafikiri mwanasiasa ukikaa miaka 10 bila kufanya siasa unasaulika kwenye uwanja wa siasa. Kwa hiyo ninafikiri kwamba CHAUMMA tofauti yake na CHADEMA ni kwamba CHAUMMA wamefungua milango ya wanasiasa mahiri kufanya siasa kwa sasa hivi. Zipo, tutaleta changamoto kubwa kwa sababu tumejiandaa vilivyo kushiriki uchaguzi. Na huu uwanja uliofunguliwa wa kufanya siasa, sisi hatuna masiara nao. Wanaofikiri tunafanya masiara kwenye uchaguzi waone kuleta changamoto kubwa bana na Chama cha Mapinduzi, uoga, kujali. Tunaamini Watanzania watatuelewa kwenye huu uwanja wa siasa, na tunaisema kila wakati, and fair election ndio kitu tuna free, uwe na amani, vyombo vya dola vikae pembeni, vituachie sisi wanasiasa tufanye siasa, tutaonyesha kwamba tunaijua siasa.